Isaiah chapter 6 and the verses number 8, the Bible says, when Isaiah saw vision, when Isaiah saw the Lord, when Isaiah beholded the presence of God and saw the Lord Almighty seated on the throne, the Bible says there's a thing, there is word Isaiah spoke before the Lord. And Isaiah, God came and sent his angel. They came, and the Bible says he took the coals of fire and came and cleansed the mouth of Isaiah. And verses number 8, I'm waiting for it. If something is there, you can read it very quickly. If something is there, the Bible says, verses number 8, also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send, and who will go for us? Then I said, I here I am, send me. The Bible says during the days of Isaiah the prophet, this prophet was proclaiming the word of God from verses number 1, chapter number 1, verses number 1, and chapter number 2, and chapter number 3, and chapter number 4, and chapter number 5. Isaiah was a prophet. But chapter number 6, there's something that I'm getting there that shocks my life. Biblia inasema mlango wa 6, kuna mambo nakutana pale ambayo yanatisha moyo wangu, kuna mambo nakutana pale ambayo yananikosesha amani, ambapo maandiko yanasema kwamba kisha Isaya akasikia sauti ya Bwana ikisema kwamba ni nani atakayeenda, ni nani atakayeenda, ama ni nani atakayeenda badala yetu? Na Isaya, maandiko yanasema, King James Version, Isaya maandiko yanasema akasema, nitume, nitume Bwana, niko hapa. Si jambo la kawaida mpendwa. The Bible says katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akamuumba Adamu na akamuumba Hawa, na kisha akawabarikia na akasema kwamba basi zaeni mkaongezeke. Na mwanadamu aliumbwa siku ya sita, na mwanadamu alipoumbwa siku ya sita, siku ya saba Mungu akaweza kupumzika. Kwa nini Mungu aliweza kupumzika? Mungu aliweza kupumzika siku ya saba kwa sababu siku ya sita ameumba mwanadamu ambaye ni mfano wake na ambaye amechukua mahali pake. So Mungu alipotaka kutawala dunia hii, ilimbidi Mungu aumbe mwanadamu ili ya kwamba mwanadamu akaweze kutawala dunia hii. So when we are walking under this earth, wakati tunatembea katika dunia hii, wakati tunakaa katika dunia hii, tunakaa kwa sababu God want to take over, God want to rule. Mahali penye huko ukiona kwamba mganga na mchawi na mshirikina na mtu ambaye asiye mcha Mungu ametake over na watu wanamuogopa, makosa sio ya watu wa pale, makosa ni yako wewe ambao unamjua Mungu. Because during the days of Isaiah, the Bible says there was a man and there was a king by the name Uzziah. And the Bible says chapter that verse number 1, chapter 6 verse number 1. The Bible says when the king Uzziah died, then God spoke to Isaiah, na Mungu akamuuliza Isaiah, ni nani atakayekwenda badala yetu? Ni nani atakayekwenda badala yetu? Ni nani atakayetawala badala yetu? Ni nani atakaye take over badala yetu? Sisi cabinet ya mbinguni tunakaa mbinguni na hakuna siku tutakaa duniani, lakini nataka mwanadamu ya kwamba akaweze kukaa duniani na akaweze kutake over. Sema, my Father, my Father, in my generation I will do what you want me to do. Sema tena kwa jina la Yesu, katika kizazi changu nitaenda badala ya Mungu, nitafanya badala ya Mungu. Sema Bwana, ni nani unataka kuponya? Nitumie mimi. Sema Bwana, ni nani unataka kuinua? Nitumie mimi. Sema nani unataka kugusa? Tumia mimi. Sema ni nani unataka kubariki? Bwana nitumie, niko hapa. Sema Bwana, ni nani unataka kuadhibu? Nitumie Bwana, niko hapa. Chukua dakika moja, mwambie Bwana, nitaenda badala yako, nitafanya badala yako, na nitabeba badala yako, na nitafikisha badala yako. Bwana, usikose mtu wa kutumia. Bwana, katika kizazi changu ukasema kwamba hakuna mtu, niko hapa Bwana, omba kwamba nikatumiwe na wewe, maana Bwana, vizazi vimekuja, vizazi vikapita, mbona Bwana haujakuja? Mbona haujarejea? Yesu Kristo, maandiko yanasema kitambo sana, maandiko yanasema iliandikwa miaka mingi iliyopita ya kwamba Yesu yu karibu kuja, lakini leo mbona haujarejea? Ni kwa sababu unatafuta mtu ambaye Bwana anaweza ingia ndani ukaweza kuponya watu. Unatafuta mtu ambaye unaweza ingia ndani ukainua watu. Unatafuta mtu ambaye unaweza ingia ndani ukagusa watu. Unatafuta mtu ambaye unaweza ingia ndani ukabariki watu. Unatafuta mtu ambaye unaweza ingia ndani ukaweza kufikia watu. Bwana, niko hapa katika kizazi changu, ninaomba kwamba Bwana usikose mtu na mimi niko, usikose mtu na mimi nipo. Bwana, usiangalie nabii na mimi niko Bwana.
Usikose mtume, na mimi niko. Usikose mwinjilisti, na mimi nipo. Usikose mwalimu wa neno ambaye anaweza fundisha sheria zako watu wakaelewa, na mimi niko Bwana. Usikose mwimbaji katika kizazi changu ambaye atakayekusifu, ambaye atakayebeba sheria zako katika kinywa chake, ambaye atasifu maandiko, ambaye atasifu Bwana mambo yako na maneno yako, ambaye roho wako atadumu ndani mwake. Bwana, katika kizazi changu ninakataa usije ukakosa, lakini mimi nipo Bwana, nitumie, niko tayari, nitumie Bwana, enenda badala, enenda na mimi Bwana, badala yako kushuka Bwana, washuka ndani mwangu, nitakubeba, nitakupeleka Bwana. Unapotaka kutembelea Amerika, niko hapa. Unapotaka kutembelea Spain, niko hapa. Unapotaka kutembelea Canada, nipo Bwana, nitumie Bwana. Unatafuta mtu ambaye utaingia ndani na ukaweze kumtumia. Ulipoumba mwanadamu wa kwanza, maandiko nasema ukasema, na tufanye mtu katika mfano wetu, na katika mfano wako Bwana ukanifanya. Basi nitumie, basi nitumie, nitumie jinsi upendavyo, nitumie jinsi ambavyo umetaka. Oh God, in my generation, use me, Lord. In my generation, use me, Lord. In my generation, use me, Lord. In my generation, use me. In Jesus' mighty name. Matthew chapter number 10, verses number 16. Matthew chapter number 10, verses number 16. In the book of Matthew chapter number 10, from verses number 1, that's the place where Jesus Christ, the Son of the living God, called his disciples by the names and assembled them together, and he sent them to go and preach the gospel. The Bible says he sent two by two. He sent them and he called them and he told them, I've given you power and authority. I need God to send me. I need God to speak unto me. But when he was sending them, the Bible says, alipokuwa anawatuma, maandiko yanasema mstari wa 16, akawaambia jambo ambalo linagusa moyo wangu sana. Akawaambia, behold, I send you forth as a sheep in the midst of wolves. I send you as a sheep in the midst of the wolves. Inua mkono wako kusema, Bwana Yesu, tazama nafsi yangu na utazame Bwana mwili wangu. Bwana, umenituma nje na umesema nani atakayeenda badala yako? Nimekubali kuenda, lakini wengi wananisubiri pale. Kuna wazuri na kuna wabaya, kuna wanaonitakia mema na kuna wale wananitakia mabaya. Ee Bwana Yesu Mwokozi, ninaomba siku ya leo kwa jina la Yesu, ninapoenda kule nje, nafsi yangu ihifadhiwe, mwili wangu uhifadhiwe, roho yangu ihifadhiwe kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mbweha, kila mbweha, kila mbweha, kila mbweha anayenisubiri, kila mbweha ambaye amesimama kwenye njia, kila mbweha ambaye anayeningojea, kila mbweha ambaye anayeniita, kila mbweha aliye na ushawishi, aliye na pesa, aliye na mali, aliye na madawa, aliye na uganga, anayesubiri nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu, hata nikamata. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba hekima, hekima ya juu, hekima ya Bwana, njoo ndani mwangu kuanzia leo. Kwa dakika moja hii ninapotamka, ninatangaza, e nafsi yangu kuwa mwerevu, e nafsi yangu kuwa na busara, e nafsi yangu kuwa mjanja, e nafsi yangu epuka mitego ambayo imewekwa kwa jina la Yesu. Dakika moja kwa jina la Yesu. My Father, my God, in the name that is above every name. The Bible says, and Jesus called the disciple, and when he gathered the disciple around him all, he sent them out, and he told them, I've given you power and authority over unclean Father and my God, when I have power over unclean spirit, when I have authority over unclean spirit, when I'm moving, oh God, I'm doing what I'm doing, it is not me, but you in me. And Lord, I pray according to the scripture that Jesus said, behold, I sent you out, behold, I sent you out there as a sheep among the wolves. My Father, my God, how I pray, any person that I encounter in life, any person that I met together, any person that I shake the hand, any person that I sit with, and this person is a wolf. My Father, I pray, open my eyes, open my eyes, open my eyes, my spiritual heart, my spirit eye. Lord, I pray for my soul, that let my soul be able to behold, let my soul be able to see, let my soul be able to discern, let my soul be able to understand, let my soul be wise as a serpent. My Father, let my soul be humble, but be harmless, and let my soul understand. All the eyes of my soul, I pray for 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 the eyes of my soul. Oh my soul, may your eyes be open as from now. My soul, my soul, I cry out to you. Let your eyes be open. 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 My soul, let your eyes be open. May my soul save my body. May my soul save my body. Because in my body I live, in my body I walk, in my body I do things. And I pray, my Father, my God, when I encounter with the dark, when I encounter with the evil, when I encounter with the wolf, oh my soul, be alert. Be alert, oh my soul. Be alert, oh my soul. When I'm sleeping, be alert. When I'm walking on the way, be alert. When I'm seated in the midst of them, my soul, be alert. When I'm talking to them, oh my soul, be alert. May eyes of my soul be open. May the eyes of my soul be open. May the eyes of my soul be open. May the eyes of my soul be open. Oh, the eyes of my soul, open up. Any evil covering, any evil covering around my soul, any evil covering around my body, I dare you, I dare you, by the blood of Jesus, by the fire of the Holy Ghost, I dare you now. Zokaparekata, yakatatapala, zekaparekatete, likeparekatayanda, rapakapakata. May my soul be wise. May my soul be wise. May my soul be wise. Oh, my soul be wise. Oh, my soul be wise. Oh, my soul be wise. May eyes of my soul be open. In Jesus' mighty name. Lift up your hand and declare, my Father, I speak to my soul. My soul, my soul, may your eyes be open. Don't be blind. Oh, my soul, don't be blind. You live in my body and they want to kill my body. Oh, my soul, may your eyes be open. Unapoketi na wao, macho yako yafunguke. Unapokula na wao, macho yako yafunguke. Wanapokusalimia, macho yako yafunguke. Wanapoongea vizuri, oh my soul, macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Give me verse number 17, if you don't mind. Mstari wa 17. The Bible says, but beware of men. Lift up your hand and declare, oh men. Say it again with power. Oh men. Sema enyi watu. Maandiko yanasema nijihadhari na nyinyi.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, verse 17 Kiswahili, jihadharini na wanadamu. Yesu hakusema kwamba tujihadhari na mapepo. Listen to me. Demons have no power. Mapepo haina nguvu. Sikiza nikwambie vizuri. Mapepo hayana nguvu, lakini watu wana nguvu. Mapepo hayana nguvu, lakini watu wana nguvu. Mapepo hayawezi kukamilisha kile inataka ikamilishe kinyume na maisha ya watu, lakini watu wanaweza fanya mapepo yakakamilisha kile ambacho yanafaa ikamilishe kwa watu. Amen. Amen. Yesu akasema jihadharini na wanadamu. Dakika moja, sema my father, my father. Kila mtu nayekutana na yeye, kila mtu nayekaa na yeye, kila mtu nayekuwa naye mkutano, kila mtu nayekaa karibu na mimi, maandiko yamesema nijihadhari na watu, na ninaomba kwa roho yangu, ninaomba kwa nafsi yangu, macho iliyopewa, roho iliyopewa na network iliyopewa isiwahi lala. Neno jihadhari inamaanisha niwe macho. Leo ninatangaza, nafsi yangu hautasinzia ndani yangu, hautatulia ndani yangu, hautakaa ndani yangu kimya mpaka niondolewe. Sema nimekataa. Sema yeyote aliye kinyume na mimi, yeyote anayejipanga kinyume na mimi, yeyote aliyeweka mikakati ya kuniondoa, sema scatter, sema scatter, sema scatter, sema scatter, sema scatter kwa jina la Yesu. Yesu akasema jihadharini na wanadamu. Kwa nini? Kwa maana watawapeleka katika mabaraza yao na kuwapiga kwenye masinagogi yao. Sema kila shrine. Sema shrine yoyote. Every shrine calling my name. Sema any evil altar calling my name, and the man or the woman has dedicated it to that altar to die. You altar, where are you? You shrine, where are you? Scatter by fire, scatter by fire, The synagogue of Satan, the synagogue of Satan, the synagogue of Satan.
Under the water I release fire. On the mountain I release fire. In the forest I release fire. Any altar, any shrine calling my name, any shrine holding my picture, any altar with my picture, any altar, any shrine with my name, any altar with my image, scatter, scatter, scatter. Yakatalaba. Zopareketete. Liketelebo likapayana. I cannot qualify to lie on that altar. I cannot qualify to sleep on that altar. I cannot qualify to die prematurely. The death of prematurely scatter. Ayakatatatata. Any arrow from the altar of darkness that is after my life, any arrow from the darkness that is after my wealth, any arrow from the altar of darkness that is after my head, after my soul, after my spirit, I declare scatter, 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 scatter. You have no power. I scatter you. I backfire every arrow. Arrow of sickness backfire. Arrows of witchcraft backfire. Arrows of divination backfire. Arrows of sorcery backfire. Arrows of wizard backfire. You arrow of darkness that you have been fired from the evil altar against my children, scatter. You have been fired from the evil altar against my wife, scatter. You have been fired from the evil altar against my grandchildren, scatter. You have been fired from the evil altar. You altar, you altar, you altar, you arrow, you shrine, fire! Achilia moto kwa hiyo shrine, ndio hiyo inateketea, ndio hiyo inateketea. Mwaga moto kwa hiyo shrine, mwaga moto kwa hiyo nyumba ya uchawi, mwaga moto kwa hiyo nyumba ya uganga. Ni nani ambaye amekaa kwa madhabahu na picha yangu? Nani ambaye amekaa kwa madhabahu na sura yangu? Nani ambaye amekaa kwa madhabahu na uso wangu na majina yangu? Scatter, scatter by fire, scatter by fire, scatter by fire. What are you doing? Scatter. Mimina moto, ongeza moto. Who is calling your name?
Who is calling my name? Who is calling my name?
The synagogue of Satan. I release fire. I scatter that synagogue of Satan. I scatter the chairs. I scatter the altar in the synagogue of Satan. I scatter the altar in the synagogue of Satan. The altar holding my picture. The altar holding my name. The altar holding the children of my life. The altar holding my destiny. Oh, yeah. There's an altar guarding your destiny. Kuna madhabahu ambayo imeshika hatima yako. Hatima yako inakataa kusonga. Hatima yako inakataa kuinuka. Hatima yako inakataa kuendelea. Hiyo ndio madhabahu. Piga hiyo madhabahu. Mwaga madhabahu kwa hiyo madhabahu. Kwa hiyo mwaga moto kwa hiyo madhabahu. Mwaga moto kwa hiyo madhabahu ambayo imeshika hatima. Ninaona hatima ya mtu inaachiliwa. I see the angel passing here. Hatima yako inaachiliwa. Yakakakakakakata. That priest, break the hands of that priest. Vunja mikono ya huyo nabii. Vunja mikono ya huyo mtu aliye kwenye sinagogi ya shetani, anayekataa utaenda, anayekataa utasonga. Maandiko yanasema jihadhari, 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 jihadhari. Take precaution, take precaution, take precaution. Maandiko yanasema jihadhari, Monitoring my prosperity, that's monitoring my progress. I scatter, I break that altar. Now I break that altar. Now I break that altar. That eye, I curse it now. I curse that eye. I curse that eye. I curse that eye. I curse that eye. You third eye, I curse you now. Anyone looking me spiritually, anyone monitoring me spiritually, I break those eyes. I put them off. I need the power to blind you now. Nobody from the evil altar that will look unto me. Nobody from the evil altar that will look unto me. You third eye, you third eye, get blind, get blind, get blind, get blind. Pofusha hiyo jicho la tatu, hilo jicho la tatu ambalo niangalia toka kwenye hayo madhabahu. Nikitaka kuendelea linanitazama, nikitaka kwenda mbali linanitazama, nikitaka kuinuka linanitazama, nikitaka kufaulu linanitazama. Jicho la tatu ambalo linazuia mimi kwenda mbele, leo natoboa, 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 natoboa. My mouth release the arrow. You are sharp according to the word of God. God has sharpened my mouth. The Bible says in the book of Isaiah, I have made your mouth to be sharp, and I stand against the third eye with the words that are coming out of my mouth. I shut that eye and I make that eye to be blind. Ninatoboa hilo jicho la tatu, ninalitoboa mara ya kwanza, ninalitoboa jicho la tatu mara ya pili. Jicho ambalo linaniangalia linaachilia magonjwa, jicho ambalo linanitazama wanaachilia kuvunjika kwa ndoa, jicho ambalo linaniangalia linaachilia utasa, jicho ambalo linaniangalia linasumbua maisha yangu. Hilo jicho la tatu ambalo nalotumia toka kwa sinagogi ya shetani, toka kwenye madhabahu ya shetani, toka kwa baraza yao ya watu waovu, hilo jicho natumia kwenye kioo, toboka, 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 toboka. Ninavunja hicho kioo, navunja hiyo kioo yenye unatumia, ninavunja hiyo kioo yenye unatumia, ninavunja hiyo kioo yenye unatumia, ninavunja hiyo kioo yenye unatumia. Wanaonitazama na jicho la tatu kwenye maji, natoboa, natoboa, natoboa. In Kwenye hiyo baraza, baraza ya wazee, baraza ya wamama, baraza ya wasihiri, leo natoboa hilo jicho. 1, natoboa. 2, natoboa. 3, natoboa. 4, natoboa. 5, natoboa. Natoboa. Ninatoboa. Ninaweka kidole changu kama mshale uliosuguliwa. Ninatoboa hilo jicho. Leo litoboke. Leo litoboke. Toboka. Toboka.
Litoboke hilo jicho, litoboke hilo jicho, leo linatoboka,
Leo litoboke. Leo mwisho.
Litoboke leo, litoboke leo, waone giza, waone giza, waone giza.
In Jesus' name. Now listen to this. Listen to this word. Listen to the word of God. Listen to the word of God. Everything is in the word of God. Kila kitu kiko kwa neno la Mungu. I want people who believes in the word of God, believe with me, you see what will happen now. Believe with me and you see what will happen now. In the book of Acts of Apostles chapter number 13. Acts of Apostles chapter number 13, there is something is about to take place now. Biblia inasema mstari wa 13, mstari wa 13, mstari wa 8, sorry, mstari wa 8, 8, 9, 10 na 11. In the book of Acts of Apostles chapter number 13, verses number 8, 9, 10 and 11. This is what the Bible says. Nitasoma. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili. Kuna mkuu wa anga na pepo mchafu anasema haiwezi toboka. Sikiza vile maandiko yanasema. Acts of Apostles chapter number 13 verse number 8, 9, 10 and 11. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili. 8 anasema, lakini huyo mchawi Elima kama alivyokuwa anaitwa kwa Kigiriki alijaribu kuwapinga ili kumzuia huyo mtu wa kisiwa asije akageuka akamkubali Kristo Yesu. 9 inasema, basi Saulo ambaye aitwaye pia Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Maandiko haya, maandiko yanasema, basi Saulo ambaye aitwa pia Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu alimkondolea macho huyo mchawi akasema, mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Umesikia? Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Alafu maandiko yanasema wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Inua mkono wako sema, my father, my father. Chochote kilicho cha kweli maishani mwangu na kwa huduma huu, leo nitaomba na kitaachiliwa. Kuna adui ambaye anasimamanga kinyume na chochote kilicho cha kweli. Yaani anajua hiki unastahili ukipate, Lakini anasimama kwa sababu ana jicho la tatu, na anatumia jicho la tatu kuona kile ambacho unastahili upate. Anatumia jicho la tatu kuona kile unataka na ukawe. Anatumia jicho la tatu kuona mahali unataka uende, na anasimama kukuzuia. Leo ninatangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu ya kwamba chochote ambacho umezuiliwa, chochote ambacho kanisa limezuiliwa, chochote ambacho huduma huu umezuiliwa, ambacho ni cha kweli, watu ambao ni wa kweli, pesa ambao ni ya kweli, mali ambazo ni za kweli, magari ambayo ni ya kweli, huduma ambayo ni ya kweli, ninasema leo naifungua, ninaiachilia kwenye anga yako, ninaifungua mahali penye uko, biashara ambayo ni ya kweli, biashara ambayo ni ya kweli, ambayo yote amesimama kinyume ya kwamba tusije tukaipokea. Wewe ni mtu wa maana, wamekuona katika ulimwengu wa giza ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Kabla hujakuwa mtu wa maana wameona tayari, kabla hujapokea mamilioni wameona tayari, kabla hujainuka wameona tayari. Yeyote ambaye amesimama kinyume kwenye njia, ninasema leo atateremka, ninasema leo atateremka. Hilo jicho leo tunalitoboa, leo tunakwenda kulitoboa, leo tunakwenda kulipiga giza, leo tunakwenda kulipiga giza. Ninasema yeyote ambaye amekataa ya kwamba hautafanyika kile Mungu anataka, hilo jicho tunalipiga giza leo. Ninasema hilo jicho tunalipiga giza leo. Kama unaamini piga kelele, sema my father, my father. Yeyote aliyeona maisha yangu na akasimama mbele yangu, Elima mchawi, Elima mchawi, Elima mchawi, yeyote anayetumia uganga, yeyote anayetumia uchawi, yeyote anayetumia ushirikina katika ulimwengu wa roho, anayejificha kwenye dini katika ulimwengu wa kiroho, anayekaa kwenye sinagogi na baraza la masinagogi, aliyeona vile ninavyotakana nikuwe akanizuia, sema leo, pigwa na upofu, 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 pigwa na upofu. Sema jicho la tatu, toboka. Sema tena jicho la tatu, toboka. Sema tena jicho la tatu, toboka. Sema tena jicho la tatu, toboka. Sema kila jicho la tatu linalonitazama toka kwa sinagogi ya mapepo, ya mizimu, ya nyumba ya kwetu, ya baharini, ya misitu, ya milimani, ya mabondeni, ya kando ya barabara, ya njia panda. Sema ewe pepo, ewe mwanadamu uliye na jicho la tatu, unayeona hatima yangu, hilo jicho toboka, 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 toboka. Sema Elima, toboka jicho la tatu. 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 Toboka jicho la tatu. Toboka jicho la tatu. Anatoboa kila jicho linalotazama la tatu wanalotumia kuona vile unavyotakana ukawe, wanasimama kinyume na wewe. Elima, hilo jicho la tatu ninatoboa, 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 ninatoboa. Jicho la tatu, toboka, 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 na kupiga na giza, piga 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 na giza, na kupiga na giza, na kupiga na giza, na kupiga na giza. Pofuka, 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 kuanzia leo, pofuka, kuanzia leo, pofuka, kuanzia leo, pofuka. Kila jicho la tatu linalozuia nisiendelee, nisifanikiwe, nisibarikiwe, nisiwe mtu wa maana, hilo jicho nalikamata, ninang'oa, nalikamata, ninang'oa hilo jicho la tatu, ninang'oa na msumari,
Ninang'oa na kipini, nang'oa na mkuki, ng'oa hilo jicho. Ng'oa. Na mkuki wa Bwana na mshale wa Bwana, ninang'oa hilo jicho, ninang'oa hilo jicho, ninang'oa hilo jicho, naling'oa hilo jicho na kipini cha Bwana, sindano ya Bwana, ndoano ya Bwana, ng'oa hilo jicho, na ng'oa 1 2, na ng'oa, ninaling'oa, ninaling'oa, ng'oa hilo jicho. Wacha kubembeleza. Chochote ambacho ni changu lazima nikipokee. Chochote ambacho ni changu lazima nikipokee. Chochote ambacho ni changu lazima nikipokee. Nalipiga na giza, hilo jicho halitasimama kwenye njia, halitawahi kusimama kwenye njia, halitawahi nizuia. Chochote ambacho ni changu lazima nikipokee. Leo nalipiga na giza, ninang'oa chochote ambacho ni changu. Napita, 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 ninapita. Watu hapa wanapita. Nyumba hii watu wanabarikiwa, nyumba hii watu wanaongezeka, nyumba hii watu wanajaa, nyumba hii watu wanaongezeka. Ibada leo itakuwa tofauti, watu wanaongezeka kuanzia leo. Leo napitisha watu, wanapita, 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 wanapita. Magari yanapita, mashamba yanaachilia, maploti yanaachiwa, nyumba zinaachiwa. Na kupiga na giza, toka kwa njia, na kupiga na giza, toka kwa njia, na kupiga na giza, toka kwa njia. Moto wewe, toka kwenye njia. Furusha huyo mtu kwenye njia, furusha yeye, furusha.
Ninasema furusha huyo mtu kwenye njia. Nasema furusha huyo mtu kwenye njia. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Maandiko nasema 9 ya kwamba basi Sauli ambaye aitwaye pia Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimkondolea macho huyo mchawi. Mchawi hawezi toka kwa njia yako kama haujakondoa macho. Nisikize vizuri. Kuna jambo moja kukondoa macho na kuna jambo moja kubembelezana. Maandiko nasema alimkondolea macho. Kwa lugha nyingine ni kwamba aliamua tunataka tukabiliane na wewe. Ukibembelezana na nguvu za uchawi hazitakuondokea kwenye njia. Never. Haziwezi toka. Nguvu za uchawi unasimama wima na unazikodolea macho. Unaziambia ni mimi na wewe. It is either ni win or ni fail. Two things. Siishi kwa neema. Ni either nishinde ama nishindwe, mambo ni mawili. Nguvu za uchawi huwezi kaa nazo hivi hivi, alafu nafikiria kwamba itakuwa sawa. Nazikodolea macho. Mstari wa 10 nasema, akasema, mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Nimewazungumzia last time the difference between Satan and the devil. Nimewazungumzia wiki ambayo imepita tofauti ya shetani Na Ibilisi sio mtu mmoja. Wale mlikuwa mnipate, sio mtu mmoja. Ibilisi ni mwingine, shetani ni mwingine. So Biblia inasema akamkodolea macho akasema, akamwambia, mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe, wewe ni mtoto wa Ibilisi, wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Nilikwambia kwamba kama Mungu amepanga kwamba uwe na pesa na unakufa bila pesa, wewe utakufa tu na utakuwa kama Lazaro. Kuna watu watakufa kama Lazaro maskini, lakini Bwana alikuwa ameazimia kuwa matajiri. Kuna watu watakufa na magonjwa ambayo haistahili kukuua, lakini itakuua. Maana umekataa kukodoa macho, number one. Namba two, umekataa kujua kwamba kuna mtu anakutazama na anatumia jicho la tatu, na umekataa kumkodolea macho na kuling'oa. Unatoboa mpaka ninatamani watu wa kuomba, naomba mpaka unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unatoboa hilo jicho hata na kidole, alafu unaling'oa. Yaani unaingiza kidole, unafinya, kinaingia, alafu unaling'oa jicho la tatu. Kwani niko na nini? Natamani watu wa moto kama hao. You see how the devil feels. Na wewe unafanya mchezo hapo. So Biblia inasema ya kwamba wewe mtoto wa Ibilisi ambaye ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Yaani chochote ambacho ni cha kweli, hakuna vile shetani atatamani kwamba ukipata. Some of us, when you see us we are standing here, God has blessed us, the Bible says, with all blessings ambazo zina pertain the righteousness. Lakini the reason why we are walking like poor people is because there's somebody standing on the way. Kuna mtu anasimama kwenye njia na anapotosha, yani ana divert the blessings, anageuza zile baraka zenye anataka zikuje kwako Mose, anazigeuza zinaenda kwingine. Na huyo ukitaka zikuje kwako, lazima unamkodolea macho na lazima unakausha kidole chako na unaingiza kwa jicho la tatu na unang'oa. Hiyo ni maombi ambayo si ya kukubaliana. Biblia inasema hivi, adui chochote kilicho cha kweli, ukomi hata mara moja kuijaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka. 11 naipenda sana. 11 anasema sasa mkono wa Bwana utakuadhibu, utakuwa kipofu. Maana alikuwa anatumia jicho la tatu. Ukisikia maandiko yanasema mkono wa Bwana utakuadhibu kuanzia leo na utakuwa kipofu, ni kwamba singeenda hapo, lakini pepo ndio imefanya niende hapo. Hadi nilijaribu kusema kwamba haitoboki. Nikasema haitoboki, utaambia wale watu ambao hawajui, lakini mimi najua chenye nasema. I don't speak because things are there. That's why sijaambia mtu wa ukuta atoe hiyo maandiko imekuwa. Yeye kama ametoa nikisema turudi hapa akose kurudi, atatoka kwa hiyo ofisi mbio yenye hujawahi ona na atarudi kwa hii kanisa tena. Sijasema nipatie, ndio maana nikaamua kusoma ingine, kwa sababu kuna mahali nilikuwa and the devil cannot divert me from that place. Hawezi. So anatoa nikisema turudi, alafu ananiambia imekwama. Imekwama nini? Imekwama nini? Ijaribu kukwama utaona. So 11 anasema hapa ya kwamba sasa mkono wa Bwana utakuadhibu, utakuwa kipofu na hutaweza kuona mwanga wa jua kwa kitambo. Bwana cheza. We don't speak, we speak what we know. We don't speak because people are speaking. We don't speak because we are using Bible colleges. No, we are speaking because the Spirit of God is upon our life. We are using the Spirit of God, not the Bible colleges. We are not here to use the things that you learn from the old men. No, we are using the Spirit of God. So when I tell you to pray, nikikwambia uombe, naona kwa sana na maombi, unaomba ni kama unafananisha. Baba, baba, ni shauri yako. Shida yako ni yako. Wewe kitu ni ufanye tu, usinisumbue. Usinisumbue kuniambia pastor, mimi sielewi, nikijaribu hii nakataa, nikijaribu hii nakataa. Tulipokuwa tunasema kwamba mtu anasimamaga mbele, anazuia vitu ambavyo vya kweli, ulikuwa wapi? Where were you? Don't tell us. Don't tell us. Ya kwamba pastor, mimi nimeshangaa, nikijaribu hii haisongi, nikijaribu hii haisongi, nikienda hapa kumekwama, nikienda hapa kumekwama. Pastor nasikia ku give up. Give up. We give up. Tulipokuwa tunazungumza hapa kwamba mtu anaweza tumia macho ya tatu na akasimama mbele ya mtu ambaye anataka kuokoka, mtu ambaye anataka kwenda vizuri, mtu ambaye anataka kubarikiwa, na akasimama na akazuia. Ulikuwa wapi? When people are praying seriously, where were you? Amen.
Amen. Amen. Lift up your hand and close up your eyes and declare, my Father, my Father. Sema kwa jina la Yesu Kristo,
Kila jicho la tatu ambalo alikuwa akitumia, yeyote anayenitesa, yeyote anayesimama kwenye njia, linatoboka na anatoka kwenye njia, linatoboka na anatoka kwenye njia, linatoboka na anatoka kwenye njia.
Sema yeyote ambaye ameona maisha yangu kabla sijafaulu, yeye ameyaona. Kabla sijafanikiwa, ameshayaona. Kabla sijajenga, ameona. Kabla sijanunua gari, ameona. Kabla sijanunua shamba, ameona. Kabla sijaenda mbele, ameona.
Wewe ni nani? Na jicho la tatu leo nalitoboa, leo nalitoboa, leo nalitoboa, leo nalitoboa, leo nalitoboa kwa kisu ya Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa ndoana ya Bwana, kwa mshale wa Bwana, kwa kidole cha Bwana, ninatoboa jicho la tatu. Chochote ambacho amezuia cha ukweli maishani mwangu leo ninakikujia, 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 ninakikujia. Sema yeyote ambao amezuiliwa maishani mwangu leo, jiandae, tunakutana. Sema jiandae. Aliyetafuta kunijua, aliyetafuta kunibariki, aliyetafuta kunikujia, aliyetafuta kuniinua, aliyetafuta kunipa shamba, kunipa gari, kunipa pesa, kunipa mali, kunisaidia maishani, ametafuta jina langu, sura yangu, na mtu amesimama katikati yake. Sema leo, sema leo, aliyesimama katikati yangu na mtu aliye kusudia kunibariki, kuniinua, kunisimamisha, kunipa vitu maishani mwangu, anayechunguza na kupotosha hiyo njia na kupotosha mtu wa maana maishani mwangu, sema scatter, sema scatter, sema scatter, sema hilo jicho toboka, hilo jicho toboka, na huyo mwanadamu scatter, huyo mwanadamu scatter, huyo mwanadamu scatter, huyo mwanadamu scatter, toboa hilo jicho.
Yesu. 1, 2, 3, 4, 5. Toka kwa hiyo ofisi na usiwahi rudi tena. Maana kutoa maandiko. I want you to pray wherever you are. And I want you to be serious with the scriptures. Nimesema atoke hapa. Nikimpata ni wewe, nitakuwa na wewe. Next ni wewe. I don't want nonsense in the presence of God. Never. We are dealing with serious cases here. Ukitoa maandiko utoe na ikae ndani mwako. Okay, msamehe. Ni hesabu tena siku nyingine, atoe tena ni hesabu ataoe tena. The Bible is very clear. Verses number 17, beware of men. He's a man. That's why I'm very serious with him. He's a man. I've come to know this ministry. The demons that are bringing me are not demons bringing me down. Are people. And I'm very serious with people. Kuanzia leo niko very serious na watu. Beware of men. All this that you, wewe ambao umekuja umechelewa, hii yote unaona inatendeka hapa, it's because of this scripture. Beware of men, not demons. Watu wengi ambao tumepitia shida ngumu hapa, nikianza dakika hii kufanya deliverance, you will get people are the ones so that ni watu wamekuwa watu. Not mapepo. Mapepo haijui Alfred. Alfred ni nani? Dunia yote kwa Alfred ni nini? Mapepo haijui Alfred. Mtu ambaye anafanya mapepo jua Alfred ni mtu. Mapepo haiwezi jua Alfred bila mtu. Lazima mtu akuje hapa katikati, yaenda alipeleka Alfred kwa synagogue, sirudi hapo. Yapeleke Alfred kwa council, yapeleke Alfred mahali, ndio mapepo ikuje. Mapepo hawezi toka tu tunatafuta Alfred, tunatafuta Alfred. Kwani Alfred ni nini? So from today, I'll be very serious with men. Very serious with men. Men can lift you up and men can bring you down. Men. Last time I talked about the difference of the Satan and devil. Devil, I said devil is not Satan. And I showed you the scripture. Ibilisi sio shetani. Watu wengi wamekosa kuelewa wanaita shetani ibilisi. Ibilisi ni ibilisi, shetani ni shetani.